Yes, welcome kwenye We Business, na wakati huu tunaenda kuingia kwenye mfumo wetu. Nitaingiza namba ya simu 0. Hiyo ni namba kwa ajili ya majaribio. Namba ya siri ni 01234. Nitaingia, nitaenda kuadi bidhaa, naenda kuongeza bidhaa ili mfumo utambue bidhaa. Ndaadi soda, naweka idadi, naweka bei ya kununulia, nimezinunua 500. Hapo kwenye foreign currency utaweka moja tu kama uko Tanzania. Then ndaweka bei ya kuuzia, ndaziuza 600. Then maelezo ndazipa kwamba zote ni nzima, zote ni nzima. Then nitachagua kundi la bidhaa, home supplies, nitasema ongeza. Hapo utachagua tu option yoyote. Bidhaa mpya imeongezwa. Kwa nikienda nikitazama bidhaa ndaikuta. Unabonyeza kwenye namba hapo, kwenye namba ndaikuta hiyo bidhaa yangu hapo. Bidhaa yangu hiyo hapo. Ziko bidhaa 50, faida ambayo inakadiriwa zikiuzwa zote ndapata 15,000. Faida kwa ujumla napata 90,000. Hali ya kila bidhaa ni kwamba hali ya bidhaa ipo, zote ni nzima hizi bidhaa. So nitaenda sehemu ya mauzo, nafanya mauzo, nachagua jina la bidhaa, nikiandika tu herufi italeta soda hizo hapo S. Wewe ni kuingiza tu idadi hapo. Nauza bidhaa 5. Namuuzia nani? Juma. Kama hutaki kuandika majina ya wateja unaweza ukaandika tu jina common kwamba customer. Customer. Alafu kama unauza kwa mkopo au unauza kwa pesa taslim. Ukiuza kwa mkopo utachagua mkopo, mimi nauza taslim. Nitafanya mauzo. Mauzo utakuja hapa, nitabonyeza save. Nitabonyeza save ya kisha hapo nishauza, uuzaji umefanikiwa. Nitabadilisha kwenda kwenye Kiingereza. Akaunti inasoma Kiingereza, nenda dashboard. Hapo grafu yangu sasa hizi nimeanza kusoma. Hapa naona grafu hii nimeuza 3,000 hiyo. Hii grafu inauza kwamba purchases nilinunua mzigo 75,000. Kwamba today sales kuna mauzo moja. Total product ambao kwa Kiswahili ni bidhaa, idadi ya bidhaa zilizopo kwenye mfumo ni moja. Idadi ya mauzo ya leo ni moja. Bidhaa zinazokaribia kuisha ni 0, zilizoisha kabisa ni 0. Hamna wateja niliowasajili. Watumiaji wa mfumo ni mmoja tu ambaye ndo mmiliki wa mfumo. Kwa kuna taarifa zake hizo hapo. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao unaleta tija kwenye biashara. Fanya biashara kwa tija. Karibu utumie We Business. We Business ni mfumo unaomilikiwa na watu wa We Technology kama unavyoona hapo. Na We Technology iko chini ya Kikosi Kazi Technology, ni kampuni iliyosajiliwa na inatambulika kiserikali kwa namba za usajili 522309. Basi hiyo ndo We Business, ni mfumo wa kisasa kabisa wa kipekee Tanzania nzima. Ukitaka kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, then utakliki kwenye icon tu hiyo, itakupeleka moja kwa moja kwenye simu yako na utajoin kwenye group. Basi uwe na ufuatiliaji mzuri wa We Technology.